Nitajiweka juu ya mnara,
Nitajiweka juu ya mnara,
nitaliangalia ili nione atakaloniambia.
Nitaangalia ili nione atakayofanya nini, atakayoniambia. Salimia mtu mwambie, usiposimama
Usiposimama hautaangalia,
hautaangalia, na usipoangalia hautaona akikuambia.
na usipo hautaona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo kama matatu ndani ya hiyo maandiko. Kitu cha kwanza, lazima mwaka wa 2026 ufanye hatua ya kutoka mahali umekuanga umerelax, ya kutoka mahali umekuanga umekaa, ya kutoka mahali ambapo umekuanga unalala, utafute mahali ambapo kuna mnara, uweze kusimama juu, uweze kuona lile ambalo Mungu wetu atakalofanya nini, atakuambia. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanadamu ambaye hatasimama hataona umbali. Mwanadamu yoyote ambaye hataangalia hataweza kuona kile ambacho anaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. So mwaka wa 2026 kuna watu wanafikiria ya kwamba kuenda kanisani na kupiga kelele, kuenda kwa baa na kukunywa na kuharibu pesa, kupitapita kwa njia na kuzurura kinaweza kumubadilishia maisha yake ya 2026. No, I have come to tell you the breaking news. When you take the advantage ya wewe kusimama kwanza, halafu upande mahali pameinuka, kisha utazame, kuna sehemu ambayo utamuona Mungu akisema kitu kuhusu maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu ambaye ataweza kusimama, hatasimama kwa sababu amekula ugali, hatasimama kwa sababu ako na pesa, hatasimama kwa sababu anajua Kisungu, bali atasimama kwa sababu amepata msukumo wa imani ndani yake. Amepitia mambo mengi mwaka wa 2026, ameomba miaka mingi imepita, amesoma vitu vingi miaka ambayo imepita, lakini mwaka wa 26 unapoingia namna hii, unapanda kwenye mnara, unasimama juu yake, unaangalia Mungu ananiambia nini? Maana wanadamu wameniambia sitaweza kumaliza mwaka huu, lakini nimepanda kwenye mnara, niangalie Bwana ananiambia nini. Haijalishi madaktari waliniambia.